Sababu kuzungumza kwa niaba za vilabu ni kwamba vilabu wameshtuka na kwamba ni kitu ambacho hawakukitegemea, kwa sababu wewe unawekewa tonge hapa alafu ghafla mtu analiondoa hilo tonge. Kwa hiyo ni lazima utashtuka na kulipokea kwa fadhaa kidogo, lakini mimi niseme kwamba mimi siwezi kulisemea mengi hili kwa sababu ni suala ambalo limeletwa kimaandishi, na maandishi siku zote huwa yanakuwa address kwa katibu mkuu. Katibu mkuu nilichofanya mimi ni kumuuliza kama amepokea kweli hili barua na hiki kitu ni cha ukweli, na yeye aliconfirm kwamba kweli amepokea hiyo barua na wanaifanyia kazi. Kwa hiyo inapokuja mambo ya udhamini ni mikataba ambayo iko kisheria. Kwa hiyo wanasheria lazima na wao wapite katika hiyo na kuona bana sababu ambazo amezitoa yeye zina mantiki au hazina. Kwa hiyo barua yao itajibiwa na itakapokwisha kujibiwa public itaweza kufahamishwa.
Lakini ukitazama katika kikao chenu ambacho mliketi na vilabu 16 vya ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, mliweka wazi kabisa kwamba jumla ya vilabu 15 vimekubali isipokuwa klabu moja tu ambao hawajakubali, ambao ni Simba. Pengine ndiyo sababu ambayo imesababisha wao kujiweka pembeni, maanake katika maelezo yao wamebainisha hapa kwamba hamkufuata vipengele ninyi, bodi ya ligi pamoja na TFF, kwamba tuhuma zote sasa zipo kwenu.
Yeah, siwezi kuisemea sana kwa sababu mi barua sijaiona, sijaisoma wala sijui contents zake ni nini, lakini niseme tu kwamba kweli vilabu 15 vilikubali na kilabu kimoja si kwamba kinasema hakikubali, lakini kilikuwa kinataka kipate maelezo zaidi, na ndio maana wao wametuandikia bodi ya ligi na wao pia wakaandika kwenye nani hii fair competition huko ili waweze kupata ufafanuzi. Sasa wakati hili hapa linangojewa, ndio kitu hiki kimeweza kutokea. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna nani hii watu hawakuweza kumtangaza. Vilabu 15 vimemtangaza, ni kimoja tu ambacho hakikumtangaza. Kwa hiyo haya ni mambo ya kisheria, wanasheria wetu wataangalia na kuweza kutupa majibu sahihi ya kuweza kujibu kwao.
Na tokea kikao kile cha mwisho, hivyo vilabu 15 vilifuata maagizo ambayo mliwapa kwa maana ya kuvaa nembo ya mdhamini mwenza.
Ya, kati ya hivyo 15 hakuna hata kimoja ambacho hakikutii amri hiyo, na ndio maana unaona hatuna mtu ambaye tumeishamwadhibu kwa kuto kuvaa nembo ya mdhamini. Ni Simba kwa sababu bado kuna dispute, ndio wao kidogo mpaka sasa hivi hatujaweza kusema chochote.
Lakini katika kufuatilia kwangu, Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, ni kwamba toka mlivyosaini mkataba na GSM kama mdhamini mwenza hamjapokea chochote, hamkupata pesa yoyote. Sasa hii inakaa vipi? Na hizi ni taarifa za ndani sana ambazo nimezidukua.
Niseme kwamba nikiri kwamba kweli klabu hazikupata chochote kwa muda wote huo tangu tuliposaini mkataba mpaka leo, na hatukuelewa kwamba ni sababu gani, kwa sababu alikuwa hakuonyesha dalili zozote za kwamba hataki kufanya hivyo, lakini klabu zimetangaza miezi 3. Kwa hiyo hii kama nilivyosema ni swala la kisheria. Wanasheria wataangalia haya yote. Hayo maswali yako pia wanayasikia wanasheria wetu, watayafanyia kazi hayo, na siku itakapobidi kutoa taarifa kwa umma, basi haya yote yataweza kufahamika.
Katika vipengele hivyo vya mkataba, alipaswa kulipa lini, ama alipaswa kulipa mwanzoni, katikati ama mwishoni? Hamoni kwamba nanyi TFF hapo kama mlikurupuka kusaini mkataba huu?
Hapana, tunafanya kazi katika mazingira ya kiustaarabu. Hawa ni wafanyabiashara, wafanyabiashara wana ups and downs. As long as hawakukwambia kwamba hawatalipa, then wewe huna sababu ya kuweza kuwasukuma kwamba lazima wakulipe, lazima wakulipe. Watakulipa kwa hali yoyote itakavyokuwa, lakini hili limetokea ni kati ya ajali za mikataba. Kwa hiyo wanasheria wetu wataliangalia na kuliweza kulitolea maamuzi, na katibu ataweza kujibu kwa kadri ambavyo itafaa.
Kwa hiyo kwa ujumla tu tukimaliza, kuanzia leo baada ya GSM kujiondoa, vilabu vyote katika mechi zinazofuata hawatovaa nembo za GSM.
Ya hiyo uelewe pia ni hasara nyingine. Sielewi zile nembo zimewekwaje kwenye jezi. Kama zimewekwa kwa kiasi kwamba ni rahisi kuzitoa, basi clubs watazitoa, lakini kama itakuwa si rahisi kuzitoa, hilo litakuwa ni swala jingine pia la kujibiwa katika hiyo barua inayokwenda kwa mdhamini.
Sawa, ni mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania mzee wetu Steven Mguto Akifunguka mengi kweli kweli hapa. Tumepata nafasi ya kusikia pande zote mbili, lakini katika kulijadili suala hili bila shaka lina maslahi mapana sana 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 kwa upande mzima wa vilabu, na ukijaribu pia kuliangalia mrengo wake ulivyokaa na jinsi ambavyo kikao kilikaliwa na mazungumzo yakafanyika, vilabu 15 viliridhia suala hili na maisha mengine yakawa yanaendelea, nikimaanisha kwamba jezi zile zikawa zimewekwa nembo ya mdhamini na wanatumia mpaka tunapozungumza dakika hii, kasoro tu wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii hata ukijaribu kupitia pitia baadhi ya maeneo unaona kabisa tatizo hapo ni Simba, GSM wakiwa wamewainisha Simba, Simba, Simba. Tukianzia na suala hilo, bilioni 2 na milioni 100 ambayo ilikuwa iende sasa kwa vilabu, na ni mwezi wa tatu huu, hakuna mzigo wote ambao vilabu wamelipwa, wanaendelea kuvaa nembo ya mdhamini, na za ndani kabisa zikisema kwamba makubaliano ya GSM na TFF ni kwamba fedha hizo zingeanza kulipwa mwezi Januari, lakini mpaka tunapozungumza dakika hii GSM wameshindwa kutoa pesa hiyo kwa sababu makubaliano ambayo yaliwekwa hayajafuatwa. Tuanzie hapo, Musa Jacob Mwakisu, karibu sana. Tuliangaze kwa mapana kabisa katika upande mzima wa hivi vilabu ambavyo tayari vimeshavaa nembo ya mdhamini, tayari vimeshatangaza GSM kwa miezi 3, na GSM amejiweka kando huu mkataba vipi?
Ni changamoto Mwanaidi, kwa sababu mdhamini anapoingia katika udhamini wa ligi anakuwa anadhamini timu nzima, lakini kilichojitokeza katika mkataba huu ni kwamba kuna timu moja haikuweza kukubali ligi, yani kwa maana tunapozungumzia ligi, maana tunazungumzia vile vilabu ambapo vipo, kwa sababu mimi sinahitaji kuweka nembo yangu ya udhamini katika vile vilabu, na ndio maana wakati wanasaini walikuwa wanasaini mkataba wa mdhamini mwenza wa ligi kuu Tanzania bara, lakini kilichojitokeza timu moja haikukubaliana na lile swala, na kwa mujibu wa kanuni ya TFF timu ambayo itashindwa kuvaa labda nembo ya mdhamini anatakiwa kupigwa faini na ikiwezekana labda kushushwa daraja.
Anadhamini ligi nzima.
Lakini hiki ambacho kilichojitokeza, hakuna kwa TFF au bodi ya ligi kujaribu kuzungumzia kitendo cha klabu moja kushindwa kutii yale makubaliano ambayo TFF na bodi ya ligi waliweza kuingia na mdhamini. Nafikiri matokeo yake mdhamini akaona labda sipewi heshima ambayo inastahili katika mkataba wangu. Lakini nafikiri tatizo la msingi linaanzia kwenyewe kwa TFF na bodi ya ligi, kwa sababu wenyewe bado hawaamini kwamba vilabu ndio wenye haki ya matangazo au ya udhamini katika soka la Tanzania. Na matokeo yake kile ambacho walichokifanya Simba ndani ya kanuni kinawabana, lakini TFF na bodi ya ligi walishindwa kuwaadhibu Simba kwa kushindwa kutii mkataba ambao TFF na bodi ya ligi waliingia na GSM, kwa sababu naamini hata wao wanaona kwamba labda Simba wanayo haki katika yale masuala ya kudhaminiwa. Nafikiri kuna kitu lazima kibadilike kutoka kwa TFF na bodi ya ligi ili kuhakikisha kwamba maslahi ya mpira wa Tanzania katika vilabu yanasimamiwa, kwa sababu lengo la kuundwa kwa bodi ya ligi lilikuwa ni kuifanya kuwa bodi ambayo ipo huru. Na mimi siku moja nilipata kumuuliza rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, kwa nini vilabu havipewi nguvu katika masuala ya udhamini? Yeye akasema kwamba mpira wa Tanzania ni mali ya TFF, lakini ukitazama TFF si kwamba ndo mali, mpira ni mali yake, kwa sababu nchini Tanzania kabla ya uwepo wa TFF mpira ulikuwa umechezwa. TFF ni wasimamizi wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kuyatizama maslahi mapana ya watu wa mpira, kwa maana ya vilabu. Zipo changamoto nyingi sana.